Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Judith Gidion, ni muumini katika kanisa la Mennonite, jimbo la Kisota. Nipende kukukaribisha. Tumekuwa pamoja katika mwendelezo na mfululizo tukijifunza juu ya habari ya Pasaka. Na sasa nipende kukukaribisha tena tunapoendelea na somo hili. Ninatamani uendelee kufuatilia vipindi hivi na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunaposherekea ni vizuri tujue tunasherekea nini, nini tunatakiwa kufanya, zaidi yote tu yakatendeke kwa utukufu wa Bwana. Sasa tunakwenda kujifunza juu ya habari ya agizo au agano jipya. Yesu ni agano jipya, yani Pasaka mpya. Yesu ni agano jipya, yani Pasaka mpya. Kifo cha Yesu msalabani ni damu ya kondoo wa pekee aliyetolewa kwa ajili ya ulimwengu wote ili kuwapatanisha na Mungu. Lakini damu hiyo ni mfano wa Pasaka ya kwanza. Kumbuka Pasaka ya kwanza katika kitabu kile cha Kutoka, tunaona wao walisherekea Pasaka au Pasaka yao ilikuwa kupitia damu ya kondoo ambao walielekezwa kuchinja, lakini baada ya kumchinja kondoo huyo watumie damu yake kupaka katika miimo ya milango. Lakini katika wakati huu tunamuona Yesu Kristo ndiye anakuwa mwana kondoo, ndiye anayekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ni mfano wa Pasaka ya kwanza. Wakati wao walichinja kondoo, sisi aliyechinjwa kwa ajili yetu, aliyekufa kwa ajili yetu, tunamuona ni Yesu Kristo, iliyowatoa wana wa Israeli Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo wana wa Israeli, damu ya kondoo ambaye alichinjwa inawatoa katika nchi ya utumwa Misri na kuielekea nchi ya ahadi Kanani. Lakini damu ya Yesu Kristo ambayo inamwagika msalabani kwa ajili yetu inatutenga mbali na uovu, inatutenga mbali na dhambi na inafanya upatanisho kati yetu sisi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7 utaona juu ya habari ya Yesu kuwa Yesu ndiye Pasaka yetu na ni dhabihu. Lakini utasoma Luka 22 sura ile mstari ule wa 20 utaona inaelezea juu ya habari ya damu ya Yesu Kristo kuwa ni damu ya agano jipya. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 mstari ule wa 27 na 29 utaona neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya anayetaka kula na kunywa ni lazima ajichunguze kwanza, la sivyo atakuwa na hatia. Hapa inaeleza juu ya habari ya meza ya Bwana. Yesu Kristo aliazimisha au alizindua meza ya Bwana wakati ule alipokuwa akielekea mateso yake, chakula chake cha mwisho alipokuwa kila na wanafunzi wake. Anawaambia, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mara zote watakapokuwa wanakula na kunywa meza ya Bwana wafanye kwa kumkumbuka yeye, kama tunavyofanya leo. Kwa hiyo tunakumbushwa katika kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 27 mpaka 29 kwamba si tu tunakunywa meza ya Bwana, ila kila mmoja anywe kwa kujichunguza na kujitafakari. Ndio maana hata katika makanisa yetu huwa tunaandaliwa kwamba meza ya Bwana siku fulani ni meza ya Bwana. Kwa hiyo kila mtu ajiandae anapokuja kushiriki meza ya Bwana. Sasa tofauti ya Pasaka ya leo na ile Pasaka ya kwanza ni kwamba kila mtu alikuwa anatakiwa kuila Pasaka katika mji wake na pia ale haraka hata chakula hicho kisibaki. Lakini Pasaka yetu ya leo inahitaji subira kwa watu wengine, ikiwa ina maana ya kuwa watu wote kwa pamoja ni vyema kusubiriana kabla ya kuanza kula Pasaka, yaani meza ya Bwana. Tunaelewa namna gani tunashiriki meza ya Bwana tunapokuwa tunashiriki katika ibada zetu. Kwa hiyo tunaona tofauti ya wana wa Israeli na sisi. Wana wa Israeli waliambiwa wale haraka haraka Ili waweze kumaliza ile meza ya Bwana, waweze kumaliza chakula chao, waweze kumla kwa haraka yule mwana kondoo. Utasoma kwenye vitabu hivyo ambavyo nimekutajia. Lakini sisi leo kwa namna tunavyofanya, tunasubiriana. Baada ya wote kupata, sasa tunashiriki kwa pamoja meza ya Bwana, lakini pia tunabariki chakula hicho, ndipo tunaweza kuanza kula kwa utaratibu maalumu. Utasoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 30 mpaka mstari wa 34. Lakini pia kila mtu anayetaka kula Pasaka ajichunguze kwanza kabla hajaila Pasaka hiyo. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 mstari ule wa 28. Kwa hiyo tunaposema tunashiriki meza ya Bwana, maana yake ni kwamba tunakula au tunaadhimisha jambo ambalo Yesu Kristo aliwaagiza wanafunzi wake kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, wakati ule wa kila mkate, wa kila na divai. Kwa hiyo baada ya kifo cha Yesu Kristo, sisi tunasema tunakula mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Hivyo tunakumbushwa kwamba kabla hatujaanza kula mwili huo na damu hiyo, ni lazima tujichunguze. Maana ya kujichunguza ni nini? Omba toba, omba rehema, jisafishe, ili sasa Bwana anapoingia ndani yako kupitia mwili wake na damu yake, ambapo tunashiriki kwa pamoja kama meza ya Bwana, basi ikaweze kuwa na nguvu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Pasaka yetu ya leo haifanyiki mwaka kwa mwaka, bali inafanyika mara kwa mara. Tunapokula na kunywa damu na mwili wa Yesu Kristo, tunafanya kumbukumbu ya kifo chake msalabani, ambayo ndiyo Pasaka ya kweli kwetu sisi. Na kwa hiyo tunafanya hivi kwa kutimiza agizo la Yesu, kuwafanyeni hivi mara kwa mara kwa kunikumbuka. Utasoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 mlango wa 25. Mara zote tunapoazimisha juu ya habari ya meza ya Bwana au tunapokula meza ya Bwana, kama ilivyokuwa agizo la Yesu Kristo, anasema fanyeni hivi mara kwa mara kwa ukumbusho wangu, kwa kunikumbuka mimi. Na tumekuwa tukisema katika ibada zetu kila tunaposhiriki meza ya Bwana kwamba tunakula mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Kwa maandiko yanatukumbusha kwamba katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 25 kwamba tunapokula na kunywa mwili wa Yesu Kristo tunafanya kumbukumbu au kumbusho juu ya kifo chake msalabani, kwamba alitoa mwili wake ukateswa na kupigwa, lakini kupitia damu yake tulipona na kufanyika kuwa huru na kusafishwa na kutengwa mbali na mauti na kutengwa mbali na dhambi na kutengwa mbali na mateso. Kwa hiyo kila tunapoazimisha, kila tunapokula, tunafanya kumbukumbu ya kukumbuka majitoleo ya Yesu Kristo kama mwana kondoo wa Pasaka wa leo hii. Tunakumbuka ni kwa namna gani alijitoa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru Mungu wetu. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutulinda na kututunza, endelea Bwana kututetea, endelea kutuongoza hata tunapoendelea kujifunza. Roho wako tu Mtakatifu aendelee kukaa ndani yetu, aendelee kutufundisha kwa utukufu wa jina lako. Ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na hata kuamini. Amen.